Vikao mingi na wewe kabla haujavuka ng'ambo ile ingine. Unisikize tu vizuri, nifundishe kwa nini niongee habari za kiunabii leo, kwa nini nizungumze habari kama hizi. Haya si mambo ambayo watu wa kawaida wataelewa, lakini kile nafundisha leo utakiona kwa miaka 5 injao, because I want to give you a spiritual control, yani roho ya kuweza kupenya na kuanza kucontrol. Sema amen. I'm not that person ambaye ni mzuri sana kwa kupanga mambo. Naweza nikachelewa, naweza nikaenda ile siku sijaitwa, lakini mimi ni mtu ambaye ninaamini uwezo na ninaamini nguvu za kupasua vitu, ya kwamba naweza nikaanza kuongea na mtu mmoja kutoka Monday na mpaka Sunday ndio nitakuja kumkomboa, na ikawa hiyo siku sijaruhusiwa hata kugusa mtu mwingine. Naweza hata nikafunga siku 2 ama 3 kwa sababu ya mtu mmoja tu. Naweza nikaombea ushuhuda wa mtu mmoja ndio ionekane kwa wale wengine Mungu yuko. Somebody say amen. Huwa nahesabu sana na ushuhuda yangu yale watu wametendewa hata kuliko matatizo yao. Ninapoangalia mtu siku ya kwanza akija, huwa ninampiga picha moja, na baada ya hapo ninaendelea kumpiga picha nikimwangalia. Kuna picha za kiroho na kuna picha za kimwili. Kuna wengine huwa ninaangalia familia mzima vile ziko prophetically. Lazima ukiongea unabii, siku ikifika ya hiyo unabii kutimia, tutaiona. Lakini shida ya unabii ni kwamba masaa ile unabii unatolewa, si watu wengi huwa wanasikia na si watu wengi huwa wanaikubaliana nayo. Unabii inaweza ikatolewa 2014 na ikatimia 2027. Unabii inaweza ikatolewa Jumapili kama ya leo na ikatimia 3 days to come. Mungu ameanza kunisaidia nikienda sana kwa muujiza wa mtu, ninaenda 3 months. Nikienda sana, wengine wanapata immediately, lakini Mungu ameanza kunisaidia unabii wa watu wengi, na ndio naona ile roho nimebeba ni lazima maadui, ni lazima wachawi wakapigana nayo. Kuna vitu hazichukuliangi rahisi, kuna vitu kuchukuliwa zinahitaji watu wa kujitolea. Kuna mtu mmoja tunaweza panga kumkomboa on Sunday, ibada yake ni moja tu peke yake, lakini utakuta kwamba huyo mtu atazuiwa, tutapigwa kwa sababu ya huyo mtu. Na ndio naona roho ile nimebeba ni ya unabii, na kuweza kuipatia watu huwa si rahisi, na huwa hata inakata sana kuingia. Lakini nitakuombea sana mtu wa Mungu ya kwamba siku moja kuna kakitu katatoka ndani yangu kakuingia kwa jina la Yesu. Nimesema nimefika mahali sasa ninaangalia mtu miezi 3 maisha yake yanabadilika. Wengine tunaachania airport wakienda ng'ambo, wengine tunaachania pale kwa magari county bus akienda Mombasa, wengine wakienda Kakamega. Yaani nimeona kwa roho nikianza kufungua watu kwa miezi 3 na nikahesabu. Wengine nimepewa kipawa cha kuwakujia kwa ndoto zao, wengine pia nimepewa kipawa cha kuweza kuongea habari zao, wakawa wanaweza sikia sauti yangu wakija hapa Jumapili, wakaifuatilia na wakakomboa familia zao. Sema amen. Roho ya prophecy kuipata, unaweza kuwa dada yangu, unaweza kuwa brother yangu, lakini haitapeanwa kwako. Musa ako na hiyo roho, amejaribu kuiweka kwa Aroni imekataa, lakini siku aliiwekelea kwa Joshua, Joshua akaichukua. You have to be ready for your prophecy in Jesus name. Pe Yesu makofi mazuri tu. Nisikize kidogo, dakika 20 sio mingi, uchukue kitu kutoka kwangu. I repeat once again, never take the physical in this hour.
Every time take the spiritual power. Hiyo wiki yote ninaomba na yale mambo ninaombea mengi ninaona yakipigwa pale kwa anga. Nikauliza ni kwa nini? Mungu akaniambia, wewe unadhani tupate watu wengine watatu kama wewe kutakalika? Sasa ufalme wa giza unajua kujiandaa. Naongea kama nabii. The more you prepare yourself, that's why it is very hard to take anything from me. Ni ngumu sana kama hujajitolea kuokota kitu kutoka kwangu. Lakini kama utanielewa hata kwa kuongea na simu peke yake, people are taking miracle. If I give you that phone and I tell you go to WhatsApp, see the miracle happening from people outside the country. Watu ambao hatuonani kwa macho. Kuna mwingine sijawahi muona hata na macho yake. But prophetically that person is so connected kiasi cha kwamba akienda interview, akiniambia naenda interview, the next morning anatoa ushuhuda wa kazi. Why? He is not ready to take things physical. He is ready to take things spiritual in Jesus' name. Pe Yesu makofi mazuri. Siku moja utajua, na hata sio siku, ni siku zijazo sasa. Utaelewa nani amekuwa among the people who has been around Embakasi. You don't know. But those people who have spiritual eyes, wale watu huota ndoto hapa, wale watu wa maono, wale watu roho zao zimefunguka, they know the man who is around this place is a prophetic in Jesus' name. Sema amen. And that man was not allowed even to be helped by anybody. He was allowed to be helped by God. When you receive a prophetic word, when you receive a prophetic gift, you don't need the people in your way. You only need the Spirit of God and you move forward in Jesus' name. Ikiwa kuna watu hapa nitainulia biashara yao prophetically, hao watu watasukuma vitu zao bila kusukumwa na mtu. That is the gift I release to you today in Jesus' name.
Amen.
Pia Yesu makofi mazuri. Mimi mambo yangu yanapangiangwa baharini na wachawi. Sema amen.
Amen.
Na ninaangalia, naweza nikakuita tufanye kazi, lakini nikikuangalia ninajua jioni watakuweza, sababu haujakubaliwa kutembea na mimi kwa muda. So wale unipinga wako kule baharini, wale unipinga wamejificha katika third kingdom ya shetani, na wanaweza wakaona rekodi zote. That's why na mimi huwa ninaweka rekodi zote za mahubiri niliyohubiri. Sema amen. That's why I keep every picture. Sometimes when you call me and you want me to pray for you, I can open only one portal and I say, in the name of Jesus, I release miracle to this brother and this sister. The next day you receive your miracle in Jesus' name.
Amen.
Sema amen.
Amen.
A prophet is a person who is ready to take everything by charge. Sema amen.
Amen.
Na mara nyingine nabii wa Bwana hataelewa watu sana, watu ndio wanahitaji wamwelewe. Sema amen.
Amen.
Mahubiri yake, mafundisho yake, kazi anazozifanya, they are very different. They are very different. Kwenda kutoa familia mzima kwa roho ya kifo haijakuwa rahisi. Kwenda kutoa hizi makansa kwa watu, hii mauchawi unasikia si rahisi. Na ukitaka kujua wanapigana na kile tumeweka hapa, angalia after the miracle how they will fight you. Sema amen.
Amen.
Wametuma watu usiku, walikuwa na moto kila mahali, walikuwa wanarusha makombora, naona kunalipuka moto, kunalipuka moto. Mungu akanisaidia, nikachukua watu zaidi ya 100 nikawaweka kwa gari, nikawatoa, hawakuchomeka. Uwe mmoja wao watu kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Zile vitu huwa ninaonyeshwa hata nikiwa nimekaa chini na siangalia, nasema hapa sio mimi.
Na ndio ninataka kutoka leo, I want to promote you to another level. Uanze kuangalia mambo in a different corner. Yani unajichukua peke yako prophetic, unabebwa na hiyo roho, unaanza kufunuliwa mambo, unaweza oneshwa beyond macho ya mwanadamu. Utaangalia mtu kiphysical, sema amen. Ukijaji na macho ya physical umeenda. Ukijaji pesa yako na macho ya physical umeenda. Ukijaji macho yako, that's why unaona sinanga marafiki wengi. Because any friend who is coming to me, hata maliza siku atatafutwa na watu. Hata kuwa na uwezo, atatafutwa tu na atashikwa hivi. Even I don't have supporters. I have God as my supporter. Sema amen.
Amen.
Ni kwa sababu kuna gift nilipewa ambao ndio nataka nikupatie, ambayo hata mtu akuondokee, hiyo gift inakubeba kwa jina la Yesu. Receive your money in Jesus' name.
Amen.
That's the prophecy. Yaani unapata vitu ambazo watu wengine wamekataa usipate. Sema amina. I'm just that like that kind of a preacher. And I don't mind about them. Mimi kuna watu hata ufunga na kuomba juu ya nyumba hii ya Mungu. But the more you fast, utafunga mpaka ufungue. Nyumba hii imewekwa kufungua watu walio mbali kwa jina la Yesu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu.
Amen.
Wiki hii nimeombea mtu akiwa ng'ambo. Sema amina. Na akatuma sadaka. Sema amina. Na mimi nakutumia watu wakubwa wakusaidia kwa jina la Yesu. So unakuta kwamba the people who are against the spirit of prophecy are so many. Sema amen. Hata vile unaona nakaa na watu, watu hubeba vitu wanakuja kuweka pale kwa gate. Watu hubeba mpaka uchawi wanaweka. Na wengine wamelipwa pesa. Nikiwa pale PCS siku moja, mtu mmoja akaja na 20,000 kuniletea, nikakataa kwa sababu nilikuwa najua ni devil worshiper. Nilipokataa akasema tutafanya namna gani? Akaita kijana mmoja nilikuwa naye pale kanisani na akamwambia atamlipa shilingi 5,000 achunguze hiyo uwezo wa kuona mambo na hizo nguvu niko nazo ninatoa wapi. Akapewa na akakula. Na siku moja nikiwa nimekaa chini na mtu mmoja, nikasikia amepiga simu huyo kijana, wakaanza kuongea, anaongea anaenda Ukambani na gari, na huyu tunakaa na yeye hajamwambia niko karibu. Ndio nikasikia akisema nilipewa shilingi 5,000 nichunguza huyo mtu na nilishindwa. Mimi naomba wakutafuta na washindwa na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Hapa tu 2022 hapa wakati wa corona niko na kanisa pale PCA na ni kanisa dogo, lakini unaona mtu analipwa pesa 25,000 ili aweze kuchunguza, ili aweze kutafuta ni namna gani kipawa cha prophecy. So when I say prophecy is very expensive, take that in Jesus' name. You don't know what it means to be raised as a prophet in your house. Sema amen. Wachana mambo ya marafiki, hiyo wachana nayo. Hata mimi sina marafiki na naendelea. Sema amen. I'm talking about being raised. Yani ndoto zile ambazo zinafaa kuletwa kwenu, zikianza kuachiliwa kwenu, ya kwanza inafaa ilandi kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kule kwetu mimi ndio nimebeba maono. Nilikuambia hata kabla mtu afe kwetu, Mungu ananiambia ya kuzuia na nizuia. Ile siwezi zuia, ananiambia hii you cannot cancel this one. Na mimi vile vile nimebeba roho ya kupiga maadui. Nikisema wanaanza kuondoka, huwa wanaanza kuondoka. Piga Yesu makofi mazuri. I am connecting you with a very serious power. Hii power si ya watoto. Hata kile na kuwekelea leo sio kitu ya watoto wadogo. Nataka nikupe vitu ambazo utazitumia miaka ijao na miaka iliyopo kwa jina la Yesu. Hata mtu atakuuliza unaombeanga aje hii kazi yako? You just prophesy in Jesus' name. Inaendelea. Piga Yesu makofi mazuri. Na ndio naona hiyo uwezo sasa hawataki iingie. Hata kama mtu kamoja hivi ukafundisha hapa kuongea, akatakubaliwa, katashikwa hiyo mdomo, katashikwa, katapinduliwa.
Katapelekwa hivi, kapelekwa hivi, kapelekwa hivi, mwishowe kwa sababu ya matatizo ya dunia kanaweza kakashindwa. Bwana Yesu akachukua mitume wangapi? Watatu, Yakobo, Yohana na Petero, akawaambia twende milimani tukaombe. Yeye alipofika akawaacha hapo, akaenda mbele kidogo. Maandiko yanasema akirudi akakuta wamezidiwa na usingizi. Prophecy haibebangwi na kila mtu. Be ready to carry all your family members in Jesus name.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Takuingiza kwa kitu ambacho wao hawatakuelewa, lakini Mungu atakuelewa zaidi in Jesus name. Sema amen.
Amen.
And don't think about masomo yako. Usiseme masomo yako ni kubwa. Hata mimi yangu sisemi ni kubwa. Na sometimes huwa my planning is not an educated person. But the spirit inside me is always telling me, you're going to be a great prophet. You're going to be a major prophet in Jesus' name. I am working for that. I must become a major prophet in Jesus' name.
Amen.
Kuna siku zinakuja tunaenda kupasua kwa jina la Yesu.
Amen.
Haya, na ndio tena. Mimi nakwambia vitu naona kama ni mchezo. Training ni ile nakupatia kiunabii ni ya kwenda peke yako. Yesu akawaacha akasonga hapo mbele. Alipofika pale mbele kurudi akakuta wameshindwa. Kuna watu watashindwa kwa familia yenu, lakini wewe utaendelea na mbele kwa jina la Yesu. Kuna watu watafungwa wasione ndoto na maono, lakini nakuombea wewe usishindwe, maana hapo ndio chanzo cha baraka zako. Kwa Yesu makofi mazuri kabisa. Wanapenda sana kufunga hiyo wimbo yangu. Hiyo hawataki. Wanaweza amua tu leo safirisha huyo. Si unaona mpiga keyboard alisafiri. Kamwambia usiende wewe. Kaenda ukasema mama yake amemwambia rudi jioni. Kaambia mwimbaji mwingine na wewe usiende. Akasema nitakuwa hapo by saa 5. Huwezi fika, hizo magari zitashikwa. Mimi siendangi weekend. Hata kwetu wakipanga siendi. Najua vile shetani anaweza fanya. Labda leo ni siku yangu wanizuie. Kataa kuzuiliwa kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Sijui kama mnaelewa, kuna watu ambao unafaa uinuliwe kiwango cha kwamba nikikwambia come you come, nikikwambia go you go. So hii jeshi ya Mungu haitaki mchezo. Hii jeshi tunapigana nao wapendwa, ni ile jeshi ya kufahamiwa ovyo ovyo. Huwa kifo tunapishana nayo hivi. Tukifanya mistake tukiwa na wewe kidogo, watatumaliza zote. That's why I like the serious people who come here one on one. I talk very serious things here in one on one. When you come, we speak. I'm very serious. And that one will help you forever in Jesus' name.
Amen.
Kuna watu tu wa kucheka. Ukimwangalia amecheka. Mpiga keyboard wangu tu ukimwangalia amecheka. Na utaingiwa na kitu kwa mdomo anacheka. Waimbaji wangu ukiwaangalia wanacheka. Na mimi naangalia hivi nauliza nitatoa wapi milioni 10 za TV, tunacheka. Ni wakati wa kufahamia kwa jina la Yesu, sema amen.
Amen.
Sasa mniangalie vile ninaenda, ukiona nimeacha mtu usiniwekee lawama. Ni ile kasi niko nayo. Niko na spidi sio za kawaida. Hapa kwa anga vizuizi ni mingi. Nimeambiwa nikimbie na haraka kwa jina la Yesu. Ukikuta anafanya mambo yote huko, usiulize mbona anafanya hii na ile. Ni ile kazi nasikia. Sababu lazima niponye mtu, lazima nipeleke mtu ng'ambo, lazima nitoe kansa, lazima nitoe HIV. Hiyo kazi nataka watu wa haraka, si wa kucheka. Sema amina. Mtu ambaye ako tayari kutosikia mama yake mzazi anisikize. Sema amen. Yes, it can go that. Sema amen.
Amen.
Usifikirie hizi vitu tunaombea hapa ni mchezo, ni vitu zito. Na ndiyo maana Mungu alimwambia Musa, chukua watu 72 niwaweke ile roho wewe uko nayo. Nikipima kipimo changu hivi niwekelee kwa watu wengine wataangushwa na hiyo kitu. So naweka uzito mwingi. Lakini siku moja, kwa sababu tuko hapa Kenya na tuko Embakasi Nairobi, utaona kiwango kile nataka kuingia kwa jina la Yesu. Na mimi naomba nisikuache nyuma, tuingie na wewe prophetic kwa jina la Yesu. Omba sana nikienda kupanda hivi. This is my preparation. Niko katika final moment za kuprepare. Kuna watu tutakuwa tunasalimiana tu hivi. Nikusio muno mwana angania, nikusio hatuwezi fikia kwa sababu kazi itakuwa usiku na mchana.
Piga Yesu makofi mazuri. And I don't think about you cannot, the only area you cannot distract is a prophetic power. That one is unavoidable. The prophetic power is the one we say, kwa jina la Yesu, kila wachawi wameinuka waende chini, tunapata ushuhuda. That is a prophetic power.